Leo katika makala yetu ya London Marathon tunamwangazia Vincent Kipchumba atakayeshiriki mbio hizo kwa mara ya kwanza. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alikutana Kipchumba kabla ya mwanariadha huyo kusafiri hadi London na anatuelezea jinsi amejiandaa kupambana na magwiji mnamo Oktoba 4.
Let's Go Kenya imeletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano ya Kenya. Miaka 20 ya kueneza mawasiliano nchini Kenya.
Katika kijiji cha Chepkatet, eneo la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, tunampata Vincent Kipchumba akijiandaa kwenda mazoezini. Kawaida yeye hufanya mazoezi asubuhi na jioni, ila hali ya anga isiyoweza kutabirika imemfanya kubadilisha ratiba hiyo.
Saa 10 inaweza kuwa inanyesha, hapo ndio haitakuweza uende mazoezi wakati huo kama mvua imekuwa imenyesha. Ndio maana nikaamua kubadilisha ikakuwa saa 5.
Kipchumba hufika katika msitu huu kila siku kufanya mazoezi. Mwaka jana Kipchumba alishinda mbio za Amsterdam Marathon na kuandikisha muda wake bora wa masaa 2 dakika 5 sekunde 9. Alishinda pia mbio za Vienna Marathon na anapania kuendeleza ufanisi huo mwaka huu katika mbio za London Marathon mwaka huu.
Matarajio yangu ni kukimbia vizuri, kwamba nikimbie PB, ama kama sio PB, nikimbie position maybe number 1, 2, 3 hapo hivi.
Anatuelezea furaha yake kushiriki katika makala ya mwaka huu ya London Marathon itakayowashirikisha magwiji wa mbio za masafa marefu wakiwemo mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Eliud Kipchoge na hasimu wake Kenenisa Bekele wa Ethiopia.
Na kwangu mi naona hiyo mbio itakuwa mbio wa hali ya juu. Inafaa pia ukuwe umejipanga juu kwamba hawa wakimbiaji ni watu wenye wamekimbia vizuri.
Kipchumba aliyezaliwa mwaka 1990 katika kijiji cha Chepkatet, kaunti ya Uasin Gishu, alijitosa katika fani ya riadha mwaka 2012 baada ya kuacha shule kutokana na ukosefu wa karo. Gabriel Kudaka, NTV Michezo.